Na Katibu Mkuu wa CCM Taifa Abdurahmani Kinana amekemea tabia ya baadhi ya viongozi kulindana pale wanapokuwa wamebainika kufanya uhalifu. Akihutubia mkutano wa hadhara uliohudhuriwa na mamia wakazi wa kijiji cha Kibakwe wilayani Mpwapwa, Kinana amesema kuwa imezuka tabia ya kulindana baina ya viongozi wa serikali na taasisi zake inayolenga kulinda uovu kwa kisingizio cha utawala bora. Mwandishi wetu Idi Maalim aliyeko kwenye msafara wa katibu mkuu huyo anatuhabarisha zaidi.
Siku ya pili ya ziara ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa Abdurahman Kinana wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma, ikilenga kuhimiza uhai wa chama, kushiriki shughuli za maendeleo na kukagua miradi ya maendeleo. Safari hii ikimwelekeza katika jimbo la uchaguzi la Kibakwe. Changamoto mojawapo anayokutana nayo ni ubovu wa miundombinu hususan ya barabara. Kupitia mkutano wa hadhara, wananchi wakahoji mambo kadhaa ikiwemo kufungwa kwa mgodi wa Winza. Mwenyekiti wa halmashauri hiyo Mbula Mlete Nyaulingo akafafanua majibu ambayo Kinana hakuridhika nayo.
Sheria ya madini ya 2010 inasema hakuna mtu yeyote atakayeruhusiwa kuchimba madini bila leseni.
Bila shaka, ndugu mwenyekiti wa halmashauri, kabla hajaja mtu mwenye leseni walikuwepo vijana wanachimba. Kweli si kweli? Ndio. Unajua tatizo la nchi yetu, wakati mwingine tunajali zaidi sheria kuliko watu. Sheria hizi zimewekwa kwa ajili ya watu. Kama haziwafai watu, futeni maandishi yenu.
Kuhusu utendaji kazi wa kulindana, Kinana anatoa maagizo kwa watendaji na wanachama wa CCM kufichua maovu ili kukilinda na kuimarisha heshima ya chama.
Mwenyekiti Bwana Nape Nnauye, you are talking, unazungumza kitu kizuri sana. Na huyu mzee alikuwa waziri wetu wa ulinzi. Nashukuru sana. Kweli ni mtu nyinyi mnasema kitu kizuri, lakini watendaji wenu hawako katika nafasi ya kutenda kile kitu tunachotaka.
Kwa hiyo ndugu zangu, chama ambacho mimi nakijua ni chama kinachosimamia misingi, ni chama kinachoweka masikio yake kwa wananchi. Wasichokitaka wananchi tunaachana nacho.
Suala la mapungufu katika utoaji wa huduma za jamii ikiwemo kituo cha afya Kibakwe, Katibu Mkuu Abdurahman Kinana ametoa wiki 3 kwa halmashauri hiyo kukamilisha mradi na kuanza kutoa huduma.
Ndio, kuna mtu kanong'oneza kaniambia hospitali ile kwanza mambo yake si mazuri, pili kuna vifaa vimeletwa vimekaa havifanyi kazi, tatu wameanza kujenga mahala pa kupasulia kuhudumia akina mama, leo sijui ni miaka mingi. Sasa nataka tuulizane maswali magumu hapa, kwa nini tumefika hapo?
Katibu wa Itikadi na Uenezi Nape Nnauye kwa upande wake amekanusha madai kuwa kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi nchini hakukutokana na msukumo wowote kutoka nje.
Sikilizeni, kuna watu wanasema pressure, pressure, haikuwa pressure. Bunge la Tanzania wakati ule 100% walikuwa wabunge wa CCM. Tumeanza kusema hapana, lakini tulitaka ushindani, ushindani wa sera, ushindani wa hoja, tushindane katika hoja za kuleta maendeleo ya watu. Tukasema anzisheni mfumo wa vyama vingi, viruhusuni vyama vianzishwe. Wakajisajili wengi. Bahati mbaya ya kwanza iliyotupata, wengi wao ni wale ambao walishindwa CCM kwa tabia zao, kwa mienendo yao, wakashindwa CCM, wakakimbia wakaenda wakaanzisha vyama.
Kutoka Kibakwe wilayani Mpwapwa, Idi Maalim, TBC.